Chaji na manyonyo jo. Ati kuna history ina trend huko Ruiru jo, ati kuna mavampire ma. Ni mbaya. Ni mbaya. Ruiru sasa ni vampire zinauma watu jo. Ilikuwa capture na CCTV. Walai ni mbaya. Machaji. Ni mbaya. He. Posta kitu.
Finally, RuiruVampire has been captured.
Jo, ni mbaya.
Finally, RuiruVampire has been captured. Ile vampire fulani ya Ruiru imekamatwa. Na kumbe haikuwa vampire. Imagine hiyo kitu haikuwa vampire. It was not even a vampire. Ni mtu tu wa rituals alikuwa amefanya nini, amefanya nini. Sahi amekamatwa. Ile vampire ya Ruiru, it has been captured. RuiruVampire has been captured. Kumbe tu ni ile mchezo fulani tu ya majenzi. Mwenye ako njaa, mjenzi mwenye ako kiu, ameshikwa manze, amechapwa kichapo. Juu hiyo chenye anafanya sio kitu poa.
Afande, tafadhali mimi nakuomba tu kwa moyo sikia, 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 nisikize tu dakika moja.
Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma.
Nilikuwa nataka tu ni phone call moja tu. Ilikuwa content. Mimi naona by the way, sikia, ukiwa ukiangalia content yangu ni hiyo tu.
Wewe ni vampire.
Sasa ni hapo ndo niliumwa.
Rudi nyuma. Rudi nyuma.
Afande, hiyo siku kwanza mtu akiumwa nilikuwa kwa madhe.
Rudi nyuma. Wacha nyamaza.
Wallahi nilikuwa kwa madhe hiyo siku.
Nyamaza.
Hata ukiangalia
Nyamaza.
Wewe rudi kwanza, unanuka jasho, rudi kwa nyuma huya.
alafu ngoja, mbona kwanza unanitoa nguo?
Songa, songa.
Wewe na wewe unaongea na ulifikiri juu ya mbuzi wewe.
Guys, mwache kudanganywa. The vampire that was captured, that is not the real vampire. Hiyo vampire ilishikwa sio vampire original. The reason why nawaambia hiyo vampire yenye ilishikwa sio original. Vampire yenye ilishikwa inasemekana it is tall na iko muscular. Iko muscular, tall na it is like Kirimo Kianya Kiodo, yani ni kibeast. Mnadanganya jo, mnashikiwa kama mtu kingine kafupi akana nyama akana nguvu, mnasemekana ati hiyo ni vampire. That is not the real vampire, bro. Ati sasa mwanze kutembea tembea usiku mnafikiria vampire imeshikwa. The real vampire has not been captured. That is just hiyo tu ni watu wamejitungia. Ruiru vampire bado iko. The real vampire has not been captured. Msidanganywe.
Yo guys, mnaambiwa Ruiru kuna vampire mnakataa. So guys, check hii video hapo hivi. I know you are wondering why are these people gathered here. So unacheki hapo mahali vampire imeuma jamaa hapo hivi mabega ikamrushanisha huko kwa forest. So hiyo but inasemekana imeshikwa finally kwa hiyo place inaitwa Gikoe. Hiyo place inaitwa Gikoe. So vampire imeshikwa. We are yet to find out how it looks like. So watu wa Ruiru, you can finally breathe. Cheki. We are.
We. Guys. So kuna hii story ime come through. So kuna hii story. So kuna vampire. Kuna gwangi fulani huko Ruiru. So anybody ako area ya Ruiru unakuwa keen cause hii story imekuwa ikitrend, imetrend sana. So kuna mwanaume fulani anauma watu huko design, yeye ni vampire. Guys, kama uko Ruiru inafaa ukuwe makini, una step kwa nyumba mapema cause kama ni usiku mtu wangu utaumwa. So inafaa ukuwe keen kabisa cause hapa manze, hapa kama si Mungu kuna kutoboa wadau. We, hii story inaogopesha design fulani we. Ai.
Mnasema ni content, si ndio? Mnasema ni content, hakuna vampire. Sikiza story na hata leo namletea na evidence. Eh? Jana dem alikuwa Ruiru, wakapatana na msee. Kupatana na msee, wakasema, "Oh, sasa acha tuende kwa room tukaekeatia, nikupe unipe," si unaelewa? So guys, wakaenda kwa room na huyo mjamaa hakuwa anajua ni vampire, ni yule mvampire wa Ruiru. So wakaenda kwa room. So katika harakati zao wakikiss, jamaa akakatalia lips, akakatalia lips, akamuuma. Eh? Na najua bado mnataka evidence guys, so take care of yourself. Vampire iko, si jaba, si content. Ndo huyu huyo dem. Ndo huyu dem. Ama mtasema bado ni content. Huyu dem alienda kwa room. Lips imeswing. It's not funny. So you guys take care of yourself. Usikuwe for example. Yeah, mtakuja hapa bila mapua. So mwah, bye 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 bye.
Oya oya, so guys, hii ni major major breaking news. So imesemekana vampires zenye zimeshikwa ni nne, na venye walizishika asubuhi yake walizikosa, walipata wamepotea. So guys, sijui itakuwa aje. Guys, mjichunge.
Hii ni siku ya kwanza huyo vampire sijui alionekana kwa CCTV. Unaona kuna wawili wataingia hapo kwa corridor. Inasemekana sijui alifuatwa na hao wawili. Mi ni kuangalia, mi naona hawa ni wakora, hawezi kuwa vampire. Juu unaona wamekimbia. Eh? Sasa kuna huyu hapa ataandwa hapo mbele. Sijui yeye ndo anaenda kuanda wengine. Unaona? It means ameona kenye inaendelea hapo kwa corridor. Unaona aka assume. So Ni kama hao wako kwa ligi moja, unaona? Unaona kuna mwenye alikimbia akaingia kwa hiyo corridor na ndio hiyo wanaingia hapo kwa giza. So huyu mwenye anakuja huyu wa pikipiki pia ni kama ako kwa hii ngori, unaona? Juu amefika hapo na kuna huyo akaandwa na huyo nduthi yeye akasimama. Huyo nduthi akasimama hapo. So tafadhali watu wa Ruiru, hii haiwezi kuwa ni vampire. Eh? Hawa ni wakora tu. Hawa ni wakora. So msiseme ati vampire oh. Hapa kuna mambo na vampire. Vampire wapi? Eh? Hii si vampire. Hao ni wezi wa usiku. Eh? So vampire tafadhali, mi kenye najua kulingana na ile habari tunapata hapa kwa ThermoG TV, huyo mwenye alishikwa alisema yeye alikuwa anafanya content. So vampire mwenyewe hatujampata. Unaona huyo ameua, so anatoa manguo, anajaribu kutoa manguo just for the identity. Na hapa tunasikia huyo vampire aliuma mtu akarusha pale kwa mto. Akauma akarusha pale kwa mto. So kijiji mzima ikakuja kutoa ule mwenye alirushwa pale. Unaona? Kijiji ikakuja kutoa ule mwenye alirushwa pale ndani. Huyo sasa ilikuwa ni vampire ilimrusha hapo. Na huyu vampire ni mtu hajulikani. Nasikia anakuuma akienda. Na anakushika kwa nguvu, huwezi ng'ang'ana naye. Ni mtu ako na nguvu sana. Unaona mapolisi wako hapo, watu wa kijiji au ma rescue team wanajaribu kutoa huyo. Thank you in ThermoG TV na msubscribe.